Wahadhiri na wafanyakazi wa chuo cha Egerton wanaendeleza mgomo hata baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2.73 ili kuambatana na mkataba wa maelewano maarufu CBA wa mwaka 2021-2025. Mike Chalo yuko katika kaunti hiyo na kwa njia mufti kabisa, hebu tusikilize anayoyasema. Chalo, kunaendaje huko?
Naam, asante sana Joasha. Tuko katika lango kuu la chuo hichi cha Egerton University hapa katika kaunti ndogo ya Njoro. Na kama unavyoona nyuma yangu ni sauti za wafanyikazi na wahadhiri wa chuo hiki ambao bado kwao hadi sasa ni mapambano, mapambano, mapambano. Licha ya serikali kuweza kuachilia shilingi bilioni 2.73 kama sehemu ya makubaliano ya CBA ya mwaka 2021 2025, bado wao wameamua kuwa mgomo utaendelea, na hivyo basi nitakuwa nazungumza na baadhi ya viongozi wao wa miungano yao waweze kuniambia ni kwa nini, ni kitu gani ambacho wanataka, kwa nini mpaka sasa hii mgomo unaendelea licha ya serikali kutoa baadhi ya fedha za CBA za mwaka 2021 2025. Nikianza na pengine wewe mwenyekiti, kama unaweza kusogea mbele, ni kwa nini mpaka sasa hii mgomo unaendelea?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Mangale na ni mweka hazina wa KUSU Egerton Branch. Sisi kama wafanyikazi wa chuo hiki cha Egerton tumeamua kutoka nje na leo ni siku ya sita takriban tuanze ngoma hii ya mgomo kuanzia last week Jumatano. Tunasema government ime respond in a very weak way kwa sababu maagano yetu yalikuwa yanakuja takriban bilioni 10, lakini wametupatia bilioni 2.573 peke yake. Iliyobaki kule nyuma 7.9 billion ambayo ndio ng'ombe ambayo imetufanya sisi bado tuwe tu katika mgomo. Tunasema sisi alichotupea government ni kidogo sana, hakiwezi kutufanya sisi turudi katika madarasa.
Na mna hakika hizo fedha mmeweza kuzipokea tayari?
Tunaweza kusema kwa hakika kweli pesa hizo tumeshika, lakini hazijaonyesha tofauti yoyote katika mifuko yetu, wala hata kwa majumba yetu haionyeshi tofauti yoyote, kwa sababu pesa ni finyu sana, ni kidogo kulingana na ile ambayo tulikuwa tumeagana na government. Serikali hii tuliagana nao CBA ya 2017-2021 na hiyo ndio inabeba bilioni 7.9 za fedha ya Kenya. Lakini
baada ya serikali kutoa bilioni hizi 2.73, pengine imeweza kutoa ahadi ama walitoa na wakanyamaza?
Sasa hapo ndipo tulipo. Government haijatoa ahadi yote tangu hapo, imetupa hizo pesa tu bilioni 2 na ikanyamaza. Mpaka sasa sisi hatujui tutafanya nini. Maagano yetu mambo tuliandika katika strike notice yetu ni mambo matatu. La kwanza ilikuwa CBA ya 2017-2025, 21 ambayo inakari 7.9 billion. Ya pili ilikuwa CBA ya 2021-2025 ambayo ni 2.73 billion. Hiyo peke yake ndio ilitupatia. Ya tatu ilikuwa mchakato wa kuanza mazungumzo ya CBA ambayo inafuatilizia 2025-2029. Kwa sababu wafanyikazi hawa wamezoea kudanganywa na government hii. Imesema sasa hatutaki mambo ya kuaccumulate arrears. Tunataka tufanye mazungumzo mapema ya hii CBA ambayo inafuata 2021, 25 29 ili tumalize, turejeste, government itoe pesa iingie kwa mshahara, tuwe tunakula tukifanya kazi. Hatutaki mambo ya kudaiana, kwa sababu kudai government imekuwa ni matanga. Nasikia wakati tunafanya kazi wanafurahia, wakati wa kutulipa ni kama tunaomba pesa yetu. Tumesema hatutafanya hivyo, haitawezekeka tena. Wafanyikazi wamesema sisi hatutarudi katika makazi yetu, na tunasikitika kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao baadhi yao ni watoto wetu pia sisi, ya kwamba wamelipa fees, wamelipa karo, wameanza semester tu mwezi mmoja.
Lakini kuna wale ambao wanasema serikali imetoa kile kidogo ambacho inaweza. Nyinyi kama wahadhiri na walimu ndio ambao mnawanyima wanafunzi haki yao. Nazungumziaje hilo?
Hakuna kitu serikali inaweza. Bilioni 2.3 peke yake. Mimi nakwambia serikali ina uwezo wa kulipa hii pesa yote bilioni 10 leo. Kama mtu anaweza kusema anaweza jenga kanisa moja Bilioni 3. Hii yetu ni mara mbili ya hiyo tu peke yake. Tupe mara mbili ya hiyo, wewe jenga kanisa, tupe bilioni 7 zetu tuendelee kufanya kazi.
Naam, asante sana.
Asante.
Nikisikiza kutoka kwa mwingine, kwa nini mpaka sasa hii mgomo unaendelea licha ya serikali kutoa hizo fedha, na pengine mmeweza kutafuta njia yote mwafaka ya kuweza kupata kusikia kutoka kwa serikali?
Okay, my name is Benjamin Ruto. I'm the chairman, Egerton University, KUSU. And here we have congregated here to demand for our CBA. We had three items, three components that made us to go on strike. One is 2017-2021 CBA arrears, which is 7.9 billion shillings. Number two, 2021-2025 CBA arrears of 2.7 billion, which has already been paid by government, but that amount is too little that it cannot take our staff back to work. Three, jump-starting negotiations for 2025-2029 CBA. That one has not started. So we don't want a case whereby we work and we have debts with government. So what we are demanding is let government honor the two. That is 7.9 billion CBA arrears and jumpstart negotiations for 2025-2029 CBA. That is what will make us to take our students back to class. Without that, hii ngoma itaendelea. We will continue fighting, we will escalate, we will increase. If they pay us in one day, we'll go back to class the following day. If they want to pay us in one week, we'll go back to class in one week. In 3 months, we'll go back after 3 months. In one year, we'll go back after one year. So it is up to the government to decide whether they want students to be taught na maisha iendelee in these universities as usual.
Naam, asante sana. Kwa kifupi tu, kwa nini mpaka sasa hii mgomo mnahisi mnaendelea, na pengine serikali ikizungumza ikiweza kutoa ahadi mnaweza kurejea kazini?
Kutoa ahadi ni maneno ingine, kwa sababu hii ni court judgment. Judgment ya kotini ilisema watupatie pesa 2017 2021. Saa hizi wanatuambia maneno ya kotini. Hao mbona wasihona hiyo court? Eh? Wahona hiyo court ndio hata sisi turudi. Mtu anakuwa na deni yako karibu miaka 10. Eh? Ashwali hata inflation, pesa ya siku hiyo na pesa ya saa hii haitoshani, ama aje members? Haitoshani. So watupatie pesa yetu turudi. Asante sana.
Joash, umeweza kusikia ni baadhi ya walimu na wafanyikazi wa chuo hichi cha Egerton, sawa na viongozi wa miungano yao wakisema kuwa hawang'atuki, hawatingiki, hawatingiziki. Shilingi bilioni 7, bilioni 2.73 ambazo serikali iliweza kutoa, na hivyo basi baada ya kutoa fedha hizo ikaweza kunyamaza, haijaweza kutoa ahadi yoyote, na hivyo basi ipo mikataba mingine ya maelewano mwaka 2017, 2020 ambayo mpaka sasa hii haijaweza kutimizwa, na hivyo kwao wanataka serikali iweze kutimiza hilo, manake pesa ambazo serikali iliweza kutoa wanasema kuwa ni finyu, na hivyo basi hawatorejea kazini. Kutoka katika jiji hili, kwako studioni Joash.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Mike Chalo akitupa hisia za wahadhiri na vilevile wafanyakazi wa chuo cha Egerton, mtazamaji, kutoka kaunti ya Nakuru, wakielezea matakwa yao, kile ambacho wanataka serikali itimize ili waweze kusonga mbele. Tuangazie.